Wakizungumza kwa nyakati tofauti wakati wa mkutano huo kwenye ukumbi wa Harbours Club uliopo jijini Tanga, mgeni rasmi wa mkutano huo, meya mstaafu na diwani wa kata Nguvumali Mustafa Selebos, amesema klabu itajengwa na wanachama wenyewe kwa kuongeza ushirikiano miongoni mwao.
Wenye moyo. Kwa hiyo Yanga wenyewe tutajenga Yanga yetu. Thamani yetu tumepewa na Yanga, wana Yanga. Mimi naamini rasilimali hizi zipo, Tanga wanaziona, lakini wanataka kuzitumia. Kwa hiyo si kosa la jinai leo sisi kusema ni wana Yanga, na wala usijisikie aibu. Kama kuna mahali umepewa thamani na ukaitwa, itika. Nani aliitwa na viongozi wa vilabu hivi viwili vya Tanga? Nani aliitwa kati ya sisi hapa? Ili wanaotuona wasije wakasema angalia watu wa ajabu hawa, leo wanaishabikia Yanga wakati Sports na Coast zipo. Tuliitwa. Niwaombe sana, popote kwenye mafanikio pana changamoto, na vikao, maendeleo bila vikao hicho kitu hakipo. Tukubaliane, vikao iwe ndio uti wa mgongo kufanikisha maazimio yetu, kuwatuma viongozi wetu hawa kwa mujibu wa katiba, na katiba ni vikao, na vikao ndio maelekezo ya viongozi. Tunakosoana, tunaambiana ukweli kwa kufuata taratibu, ili viongozi wetu hawa watende tunayowaagiza, ili kesho na kesho kutwa tawi la Yanga liwe ni miongoni mwa matawi bora zaidi Tanzania, tawi ambalo kwa Tanga litakuwa ni mfano wa matawi mengine. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wanachama na wapenzi na viongozi.
Awali akisoma taarifa kwenye mkutano huo, Godbert Bayona ambaye ni katibu tawi la Umoja ni Nguvu amesema mpaka sasa tawi hilo lina wanachama 104 huku wakiendelea kuhamasisha wengine kujiunga kwenye tawi hilo.
Tawi letu la Umoja ni Nguvu lilianzishwa mnamo tarehe 3 Aprili mwaka 2013 likiwa na ofisi ya muda maeneo Chumbageni Mtupie. Kutokana na kutokuwepo sehemu nzuri ya ofisi, tawi lilihamisha ofisi sehemu ya Sabasaba karibu na lango kuu. Tawi letu ni miongoni mwa matawi ya klabu ya Yanga yaliyosajiliwa katika mfumo wa mabadiliko ya klabu baada ya kutimiza vigezo na masharti yote yaliyotakiwa. Tawi liliandikisha wanachama wapatao 104 na linaendelea kuhamasisha wapenzi na washabiki wa Yanga kujiunga nalo. Kati ya wanachama hao waliojiunga, wanachama 85 wamesajiliwa na kadi zao mpya zimeshatumwa kutoka makao makuu na tutakuomba uwakabidhi. Tarehe 15 Mei mwaka 2022, tawi lilifanikisha kumaliza takwa la kikatiba ya uchaguzi wa viongozi 9 wa kamati tendaji ya tawi, hii ikijumuisha mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, mweka hazina, wajumbe 4. Kati ya hao wawili ni wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa.
Naye mwenyekiti wa Yanga Hassan Maundu akatumia nafasi hiyo kuwashukuru wanachama waliojitokeza kwenye mkutano huo na kuahidi kulipeleka mbele tawi hilo pamoja na kuipa motisha timu yao ili iweze kushinda michezo yote ambayo itafanyika ndani na nje ya mkoa wa Tanga.
Sasa niwashukuru kwanza wanachama wa Yanga. Tukio letu tumelifanya hivi kutokana na mabadiliko ya klabu yetu, baada ya kwenda katika mabadiliko na kutoa kadi mpya za electronic, na baada ya sisi kupata baadhi ya kadi za wanachama na kukidhi vigezo vya kuwa tawi, leo tulifanya tukio la kuwagawia wanachama wetu kadi zao, na tukio limefanyika na baadhi ya wanachama tumewakabidhi kadi zao, na baadhi ya wanachama bado tunasubiri kadi zao kuwakabidhi. Sisi tuko kadri ya itakavyowezekana, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna kitabu cha kwanza tumemaliza, kitabu cha pili tumemaliza. Tegemeo letu kufikisha wanachama 500 kama katiba inavyosema, tawi inatakiwa liwe na wanachama 500 na wasizidi 500. Kwa hiyo lengo letu tufikishe wanachama 500 kwenye tawi letu la Umoja ni Nguvu lililopo Tanga mjini.
Okay, jitambulishe majina yako mawili, Umoja ni Nguvu.
Umoja ni Nguvu ni tawi ambayo inapatikana katika jiji la Tanga, na mimi ni mwenyekiti wa hili tawi nikishirikiana na viongozi wenzangu. Tumeahidi na tunaahidi kulipeleka mbele, na tunaahidi katika michezo yote ambayo itafanyika katika jiji la Tanga, awe Coast awe na timu yoyote ambayo itakuja kucheza katika jiji la Tanga, basi ujue kwamba wameumia na Tanga na Yanga si wageni katika jiji la Tanga, kwa kupitia wanayanga wa Tanga. Nasema na narudia kusema, tunaanza na tarehe 15 na tunaenda kumaliza tarehe 2 jijini Arusha kubeba kombe letu la pili. Wana Coast kutoka Tanga watatusamee kwa sababu ni rafiki zetu, majirani zetu, lakini kwa matukio haya vile watusamee kwa sababu tunahitaji na wanayanga tuna jambo letu.
Asante jamani, uongozi umetuandalia.
Nikiripoti kutoka ukumbi wa Harbours Club uliopo hapa jijini Tanga, ni Kelvin Beda wa Tanga Television.